Penzi,
Ndio shemeji.
hebu tulia basi.
Shemeji. Kweli rafiki yako nimemkuta kule na mama yake. Kweli. Mbona rafiki yako anadhalilisha mimi?
Hebu tulia basi. Unielezee vizuri. Shebi huyu unamjua mimi au ni mwingine? Kwa sababu gani? Shebi hayuko hivyo. Shebi mimi sijamzoea hivyo kabisa, ni hayupo hivyo kabisa shemeji yangu.
Kwa hiyo uniamini au?
Sio kwamba sikuamini, lakini naona hapa hapa sielewelewi.
Kwa nini tuandikie matakatifu? Twende nikakuonyeshe. Twende nikakuonyeshe shemeji.
Kwa hiyo wewe una uhakika Shebi alipo?
Mimi naweka 100% shemeji.
Twende.
Mpenzi wangu, unajua nakupenda sana.
Abe. Na mimi pia nakupenda sana mpenzi wangu.
Kweli? Love.
I love you too.
Kweli?
Yeah.
Nakupenda sana.
Shemeji umeona? Shemeji umeona? Au mimi namsingizia yule?
Shebi mwanangu, katika siku umezingua leo, umezingua kinoma mwanangu. Alafu mimi nimekuja hapa nikajua mwanangu mwanamke wenyewe mwanangu piskari, kumbe mwanangu umri wa mamako hapa rafiki yangu. Alafu si muuza vitumbua tu huyu.
Yaani umesemaje? Huyu ni nani?
Hujanisikia? Muuza vitumbua huyo.
Mavo, nakuheshimu sana rafiki yangu. Alafu unajua mimi siwezi kutembea na watoto wa 2000 hao. Hao watoto wa 2000 wanuka vinuka mkojo kama huyu kinuka mkojo kabisa huyu.
Mimi leo nimekuwa kinuka mkojo.
Hujanisikia?
Asante, nashukuru.
Potea. Hebu ondoka kwanza hapo. Sitaki hata nikuone.
Shebi, maisha kama fumbo, kesho yako huijui. Huyu atakutumia kama bigijii tu, utamu ukiisha akutupia mbali. Wewe sio wa kwanza na wala sio wa mwisho.
Hivi nikuulize kwanza, yale uliyofanya wewe ningefanya mimi, ungeweza kunisamehe? Au nachukulia tu neno msamaha ni kitu simple tu? Hivi kweli mimi ruhusa kunichanganya na ile shangazi lako? Kwanza mtoto wa watu mimi bado mdogo, unataka tu kuniua na magonjwa eh?
Mpenzi wangu, na ndio maana nimekuita hapa tuzungumze ili tusameane.
Kwanza rekebisha kauli yako, mimi sio mpenzi wako. Kwanza siwezi kupasha makabichi. Mimi Lucy kuwa na wewe tena sahau, na mahusiano yetu leo hii ndio mwisho.
Hii haiwezekani kwa sababu hivi vitu vinakuwa vitu ambavyo oh, shu. Mwanangu jambo. Shu. Leo umeshinda hapa nyumbani? Haujaenda sehemu yoyote? Hamna tatizo lolote ulilopata? Ah, huyu mama yako ananifanyia mimi mwenda wazimu. Mama yako yuko wapi wewe? Yupo ndani. Sasa twende ndani huko kwa sababu mimi sio mwenda wazimu, nimeacha shughuli zangu afu mama yako ananiambia kwamba wewe eti umepata matatizo. Sasa nataka nijue kwa nini anakufanyia mikosi mimi niache shughuli zangu mwanangu. Mimi mwanangu wewe nakupenda kwa sababu mapenzi yangu mimi kwako wewe. Wewe hivi wewe una akili kweli? Yaani unanipigia mimi simu kuniambia mtoto kagongwa na pikipiki. Mtoto unamchulia huyu. Wewe mchawi wewe. Wewe umeniharibia kazi huko. Unajua uchawi sio mpaka ushike tunguli sio. Wewe.
Leo nimekuwa mchawi mume wangu. Unampa faida nani? Angalia majirani wote wanatuangalia.
Majirani wapi? Hao majirani achana nao, mambo yetu sisi wao hayahusu.
Sio hivyo Bashu, taratibu mume wangu. Angalia wote wanatuangalia sisi majirani. Sura yangu mimi nitaiweka wapi?
Sio kwamba nawapa faida watu, haijalishi kama kuna watu wanawapa faida.
Sio hivyo Bashu, basi taratibu. Unampa faida nani eh? Eh? Kwa nini unanitia aibu hivyo? Nisingekwambia mtoto kagongwa na pikipiki. Wewe ungekanyaga hapa nyumbani.
Sikiliza bwana, usinifanye mimi mwenda wazimu. Kwa nini unanipigia simu kwamba mwanangu eti amegongwa na pikipiki? Kwa hiyo unanifanya mimi mwenda wazimu. Umeniharibia kazi kule. Unajua huo ni uchawi huo. Huo ni uchawi. Sitaki kabisa mambo kama hayo bwana mimi. Unarudisha wangu wangu. Kwa hiyo sasa hivi mimi sina kazi, nakaa kwa ajili yako wewe. Wewe chizi nini wewe? Sikiliza sasa. Kama sijakuja hapa nyumbani siku tatu. Sasa nakuongezea wiki tatu. Wiki tatu jumlisha siku tatu. Jibu utalipata.
Nisikilize mume wangu, nisikilize.
Pumbavu. Hey, toka. Sikiliza wewe, usipande.
Hapa.
Achana na mimi.
Usinifanyie hivyo mume wangu. Usinifanyie hivyo mume wangu, nisikilize Bashu.
Sikiliza wewe mama Shu, mama Shu nitakutia aibu. Achana na mimi mama Shu. Mama Shu achana na mimi.
Hapana mume wangu, mimi nitaenda wapi mume wangu?
Utaenda wapi? Utaenda ulipotoka.
Nitaenda wapi mimi Bashu?
Wewe mwenda wazimu nini? Achana na mimi.
Usinifanyie basi, usiniangalie mimi, angalia yule malaika Bashu.
Toka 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 mama Shu toka.
Hapana, hapana mume wangu, usinifanyie hivyo.
Oya sikiliza, achia nguo. Achia nguo. Unajua gharama yake nguo?
Sawa mume wangu, usinifanyie hivyo.
Unasikia? Hebu toka. Wewe chizi nini wewe? Hapo nini loga ujue wewe? Mimi siwezi kutongoza wanawake kama wewe mwenda wazimu. Eti ndio umesuka, unaona umependeza. Misuko yao nichanganya nayo mimi. Wege ni sura kama kiatu changu.
Mume wangu, ukunifanyia hivi mimi wewe.
Wege mkubwa. Puh.
Ukunifanyia hivi.
Wow. Yaani
Mm.
hakuna siku nifurahisha kama leo.
Kweli. Basi nikwambie kitu, kwa sababu niliyoyafanya leo nayakumbuka, na kwa vile umesema nimekufurahisha, nikuahidi nitakuwa nafanya hivi mara kwa mara nitakapokuwa nakutana na wewe.
Okay. Yaani
Mhm. Mm.
sweetie, pokea simu.
Yes. Ah, ah. Najua hii ni simu ya kazini na nikisema nipokee watanihitaji niende kazini, na mimi leo nilishapanga mpaka Jumatatu.
Kweli?
Yeah.
Kwa hiyo tutakuwa wote leo mpaka Jumatatu.
Of course.
Auondoki hapa.
Niende wapi mama?
Sawa.
Mpaka Jumatatu. Mm. Okay, basi ngoja na mimi nifundishe kwa mdomo kama ambavyo nifundisha wewe.
Sweetie, wapokelee.
Sasa hebu naomba ruksa niipokee simu. Mm.
Sawa. Sasa mai kweli jamani kupokea simu mpaka uniombe mimi?
Yes, nipo kwako hapa, lazima nikuombe ruksa.
Ah, sio hivyo bana. Wewe pokea.
Kweli?
Yeah.
Asante sana.
Sawa, naenda wapi sweetie?
Unajua bosi wangu ni msumbufu sana. Unajua Wahindi wana mitusi kweli kweli. Sasa sitaki atukane na usikie. Kwa hiyo ngoja nikaongee nje.
Sawa.
Dakika moja eh?
Okay.
Love you.
I love you too.
Thank you.
Yeah,
Mbona bibi simuelewi, maongezi anatumia muda mrefu sana kuongea. Hivi kweli maongezi yale ya mtu na bosi wake? Isije kawa anaongea na mwanamke afu anadanganya mimi bosi wake. Ah, nisijipe pressure sana. Sembuse wivu.
Nikaa namwazia vibaya maskini ya Mungu. Mbona ananijali lakini? Ah. Lakini kama atakuwa ni mwanamke, najua nitajua. Kwani vina muda hivyo?
Sina mimi nitumie muda huu.
Yeye anaongea nje na simu na mimi nimpigie simu kibeteni changu. Asije akaja hapa akaniharibia. Nimdanganya hapa, nimemdanganya nimeenda wapi? Nimeenda Kibaha kwa shangazi.
Namba unayopiga inatumika kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye.
Na maana anikatia simu au?
Namba unayopiga inatumika kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye.
Kwa ina maana anikatia simu. Ah. Ngoja nimfuate huko huko kijiweni kwake.
Okay, sawa sawa. Watu wengine rafiki yangu sumbuana, tupo kwenye style zetu.
Oh.
Nimechelewa sana eh?
Amna, kawaida. Kwani anasemaje huko?
Wasemaje? Yale yale nakwambia, eti wanataka nipeleke mzigo kweli weekend yote hii.
Oh.
Mabosi wengine hawa.
Kwa hiyo hani ratiba yako itakuwa vile vile au unaondoka?
Hapo kutokana na jinsi tayari washanichanganya, itabidi tu nilale leo asubuhi niondoke. Ina maana hapa swala la kukaa mpaka Jumatatu hapa nimesha liua. Itabidi nilale leo asubuhi nitaondoka.
Basi sawa, sio mbaya.
Vipi mbona umependeza hivyo? Wapi tena sasa?
Amna, nakuacha kidogo, nataka niende sokoni hapa nikaangalie angalie mahitaji, si unajua tena jioni tupate kitu.
Se, ndio maana huwa sijuti kuja kwako. Basi hamna shida.
Okay.
Mimi nipo hapa nakusubiria kipenzi changu.
Basi sawa.
Okay, sawa.
Okay. Okay.
Okay, poa.
Bye.
Bye. Usisahau kunibebea matunda. Yeah. This time nataka ulete maembe, manake mananasi haya nadhani nimekula mpaka yamenichosha. Okay, poa. Ah, safi sana. Kupendwa ndo huku. Kumbe kuna mambo.
Niachie kitu hicho mwanangu.
Kitu sikupi shehe.
Niachie kitu ndugu yangu, nivute basi.
Kwanza una wiki 3 hujaja hapa maskani. Sawa. Na umeondoka siku ile hapa umefanya fujo zako, umesema kwamba hututaki tena.
Ndio.
Kaondoka kwa kishindo. Vipi ile kilichokusibu kubaki kikakuleta hapa nini?
Da. Bwana ndugu yangu. Alinifanya niache bangi. Ndio huyo ambaye ananifanya mimi nivute bangi.
Unamaanisha nini?
Kuna mshangazi ndio umenitatisha. Ndio ambaye umenifanya mimi niache bangi, na huo huo ndio unanifanya mimi nivute bangi. Alafu sasa mimi nimeacha mademu zangu wote. Nimeacha bangi, nimeacha mademu. Umeona bwana, nimeacha mambo yangu yote nilikuwa namsikiliza yeye, lakini huwezi amini. Kwa macho yangu mawili haya nimemkuta anaingia na jibaba, na tena ile jibaba inaonekana limenizidi umri, limenizidi kipato. Huwezi amini ndugu yangu.